Tarehe 28 niliongea na ndugu Ndunda, alisema watakuwa hapa na familia yote.
Mm.
Baadhi ya familia watakuja kutuona hapa.
Amen.
Kwa hiyo mkawakumbuka katika maombi
Mm.
waweze kutembea vizuri katika hiyo safari yao. Mungu awazidishie baraka nyingi na jasho iko mingi sana. Tu karibu katika matangazo ya watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo, tunaendelea kushukuru Mungu kwa ulinzi ambao anaendelea kutulinda. Tulikusanyika asubuhi ya leo na watoto, tuliendelea na maswali yetu kuhusu lile somo la historia ya Musa, kuuliza maswali. Watoto wanaendelea tu vizuri, ila wengine wanaendelea wanasahau sahau. Tuzidi kukumbushana. Watoto waliokusanyika walikuwa ni wengi tu, hatukuweza kuwahesabu. Walitoa sadaka $10 na senti 5. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana watoto.
Amen.
Hapa kuna mgeni Espoir pamoja na mke wake wako hapa. Espoir utasimama. Espoir aliyefanya harusi huyo. Tasalimia kusanyiko hapa, sema jambo. Amen. Karibu sana mama. Mke wako na yeye kwa hapa. Sema hata jambo. Amen.
Kwa majina naitwa Maisha Boniface.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nafikiri tulikuwepo kwenye siku ya vigelegele.
Mm.
Ilikuwa fungi cha huku akiendi huku. Haya, haleluya. Lakini shetani akikuya angalia yake hivyo vyote, tunaona vya ile siku vyote.
Mm.
Vyote nikaweka zero. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafikiri si wote hatujambo. Wimbo wa wokovu namba ya 281. Yote ninayo. Yote ninayo.
Ila tulipotoka tumetoka mbali sana. Mie mwenyewe nilikuwa joueur wa kabumbu, nilikuwa mchezaji wa dame mkubwa. Tulikuwa katika mambo ya ovyo sana, na tulijisikia tumekuwa sawa. Nilijifunza kucheza miziki, kupiga dansi ya Werrason na miziki mingi ya Luambo Makiadi tuliweza kuicheza, na huko mioyo yetu ilikuwa najisikia kwamba ilikuwa sawa, lakini wewe uliona kwamba tulikuwa tunakosa, ukatuleta katika rehema zako, katika damu ya Yesu. Tunaomba uzidi kuturehemu, tungali tunakosea tena, tunafanya mzunguruko wa zero, tunaenda tunarudi nyuma. Baba, uturumie sana. Ulisema sisi ni wasafiri kabisa hapa, vyote tunavyo itabakia vyote. Bariki ibada ya leo, bariki ya neno lako, bariki wote waliofika hapa, kwa sababu wanajua wanapaswa kuwa hapa kwa sababu ya kupata chochote cha kuweza kusaidia nafsi zao. Tubariki sote, tia kaa la moto ndani ya midomo yangu, utubariki, tawala mkutano wote, tupe ulinzi na usalama katika majirani wetu, tupatie majirani wazuri. Nashukuru kwa sababu mkono wako tunaona dhahiri ukiwa juu ya watu wako maeneo haya. Nakushukuru kwa yote Baba, tupiganie, tushindie shida usingizi, shida mawazo ya nyumbani, shida kila pepo na waliokuja wamejeruhiwa na shetani wakiwa wadhaifu wa mwili. Baba, watoke leo wamesikia wako vizuri katika jina la Yesu. Amen. Tembea, tembea naye, tembea, tembea, Wa 51 hadi 60.
Tusome Matendo ya Roho Mtakatifu kwa Mitume ile 7:51 kwa 60 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Amen. Amen. Eh. Hallelujah.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua.
Hallelujah.
Ninyi mlioipokea torati kwa agizo la Malaki, msiishike. Basi waliposikia maneno haya, wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno.
Amen. Eh.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Amen.
Amen.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Amen.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Eh. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Eh. Hallelujah. Oh, Santo.
Ndiyo.
Santo.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Amen.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Hallelujah.
Akiisha kusema haya akalala.
Amen.
Ndiyo.
Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuwaua kwake. Amen.
Amen. Mungu alibariki neno.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo tutasikiliza kidogo kuhusu Stefano. Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wametembea vizuri, wameacha ushahidi,
There are a lot of people, they walk very well and leave testimony and leave step on the sand.
wameacha nyayo kwenye mchanga ambao watu wengine wanaiga mifano yao.
And other people, they acting as them.
Hapa tutasema kuhusu Stefano.
Today we're going to talk about Stephen.
Stefano, kwa nini Stefano?
Why Stephen?
Maana Stefano alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake,
Because Stephen has the power of God in him.
alikuwa na Roho Mtakatifu, alikuwa ameokoka.
He had the Holy Spirit. He was saved.
Ndio maana ushahidi wake unausikia jinsi ulivyo.
That's why it's a witness you see, you hear like that.
Kuna watu wana Mungu ndani, na huyo Mungu hawezi kumwona kwa macho ya nyama.
A lot of people, they got God in them. And God, and that God you can see in the flesh eye.
Na Biblia inaita ni nguvu iliyofichika, ni nguvu ambayo inakuwaka ndani ya mtu, hata umpasue hivi na kisu hawezi iona, iko kama hewa, lakini ndani mna nguvu fulani.
The prophet says the power hiding. Is the power that is in the person. Even you can cut in pieces, you can't see. It's like an air. But inside there is power. There is some power.
Ni kama tu vile mtu anaweza kuwa katili, anatembea uchi ndani ya mitaa, ndani yake mna roho, ile roho ni roho mchafu, ukimpasua hawezi iona.
The same thing like a person can be like that and walk naked in the street. But in him there is spirit. And that was bad spirit. When you cut him, you can't see it.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini Stefano?
Why Stephen?
Stefano hakukuwa pastor.
He was not a pastor.
Stefano hakukuwa mtu mmoja wa ajabu sana.
He was not like a wonderful person.
Stefano alikuwa mwamini.
He was just a believer.
Haleluya!
Amen.
Kanisa pale Yerusalemu walihubiri, watu wakawa wengi, wakasema,
Church there in Jerusalem, they preached and people they come a lot. And they said,
kukawa lawama. Unajua watu wanapokuwa wengi, Ndio matatizo yanakuwaka.
they talk about if The people, they are group of kids. The problem is still there.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hivi hapa si tungana matatizo kidogo, tukiongezeka hapa utaona ndio matatizo yanakuwa mengi, na ndio mnaona maasamblea yanapasuka, watu wengi, shida nyingi, lakini tukuwa wadogo, matatizo kidogo.
You see how here we have few problems. When we come in more and more, we got big problems and a lot of problems. And that's why you see all the children divided. A lot of things, a lot of people and a lot of problems. But we got few people and we got small just problems.
Nafikiri mnaviona hata vile familia ya watu kidogo ina matatizo kidogo, familia kubwa matatizo mengi.
The family of people has a little problem. Big family, lot of problems.
Amen.
Kwanza wapatia mfano.
I will give you an example.
Sinaona kwa mfano ndugu yangu Benja ana watoto kama 8, si vile mkubwa mkubwa, si vile?
See, like Brother Benjamin, he has like 8 children, whatever. See, you have to know that he has a lot of problems with kids.
Ujue pale ana shida nyingi za watoto. Huyu hajakuwa masomo, huyu sijui yuko kule yulu, huyu amemwaga mafuta, huyu unaona atakuwa kama sawa mzungu wa watoto mmoja wawili.
Oh, he go to school. Oh, he's over there. Hey, spoil oil. See? So it can't be the same like somebody who's like two kids.
Hayakuwa vile. Haleluya.
Amen.
Walipozidi matatizo yakaja.
So when they grow up and they a lot of problems.
Matatizo yalikuwa nini?
What was the problem?
Ni kwamba watu walianza kunungunika kwamba hawako wanawahudumia wajane.
People, they start suffering. See that they don't care about the widow.
Basi wakaamua wateue watu ambao watafanya kazi hiyo, na ndio mwanzo wa mashemasi.
And then they decide to elect people that should be doing that job. That's the problem, the beginning of deacons.
Petro akasema no, hatuwezi kuwa tuko tunahubiri na kugawa chakula, haitawezekana.
Peter said, no, we can't be preaching and just only serving food.
Tugawe majukumu.
So that we have to and put like seven people with the Holy Ghost that we take care of this job.
Tafuteni watu 7 walio na Roho Mtakatifu watasimamia kazi hiyo. Basi katika kuchunguza, kwa sababu hawachukuaki tu kuchukua, wakachukua Stefano miongoni mwa hao.
And in according to looking, they can only take only whatever. They choose Stephen among of those.
Biblia inasema Stefano alikuwa anajaa imani na alikuwa na Roho Mtakatifu.
And the Bible said, Stephen, he was full of faith and he had the Holy Spirit.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajua anaamini nini na alikuwa na Roho Mtakatifu.
He knew what it is, and he had the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Akachaguliwa, akawekewa mikono, akaanza kazi ya Mungu.
He get elected, and they put a hand on him, and he started the job of God.
Biblia inasema kwenye Stefano alikuwa anaenda ilikuwa ni miujiza mitupu.
The Bible said, there Stephen was going, just only wonderful miracles.
Amen.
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 Stefano hakuwa mtu wa kawaida.
He was not a regular person.
Stefano huyu alikuwa mtu anajaa nguvu za Mungu ndani yake.
This Stephen, he had a full of power of God in him.
Nilipokuwa nasoma habari ya Stefano, nisema la, nafikiri ningezala mtoto mwingine
When I was reading news of Stephen, I think maybe I will bear another child.
mwanaume ningepatia jina la Stefano.
I will give him a name of Stephen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ule ukizala mtoto mpatie Stefano.
Brother, if you got a child, name him Stephen.
Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Huyu mtu alichanganya makanisa.
This man, he confused the churches.
Amen,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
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 Matendo ya Mitume 6:8.
Acts 15 or 6, 8.
Sikiliza Stefano.
Listen.
6:8 Matendo ya Mitume, neno la Mungu linasema, na Stefano akijaa neema na uwezo,
Stefano akijaa neema na uwezo
And Stephen, full of faith and power,
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu wale.
did great wonders and miracles among the people.
alikuwa kitendawili.
He was paradox.
Haleluya.
Amen.
Vyenye vilikuwa vinafanya hivi, hakukuwa Stefano, ilikuwa ni nguvu fulani ambayo ilikuwa ndani ya Stefano ambao wao usingeona.
When they do like this, that was no Stephen. That was the power. Some power that was in Stephen, but that you can see.
Tuone ndugu. 9.
9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Then, the those certain of synagogues, which is called the synagogue of Libertines,
Baadhi ya watu wa sinagogi la Mahuru.
na la Wakirene na la Waiskanderia
and Alexandria, and Alexandrian,
Hayo ni masinagogi hayo.
na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
and all of them of Cilicia and Asia, disputing with Stephen.
Wakaondoka baende kusikiliza Stefano, kufanya nayo discussion ya neno.
They went to listen to Stephen and try to let them discuss of their word.
Haleluya.
Lakini
Ndio.
But
Hiyo haki, hekima na huyo Roho aliyesema
Man which said, or wisdom and the Spirit by which they spoke.
Haleluya! Walipofika hao watu kwa haya masinagogi kwa Stefano, hawakuweza kumshinda Stefano.
When they get there, those synagogue to Stephen, they didn't overcome him.
Alikuwa na hekima ya mingi na Roho Mtakatifu alikuwa mwingi sana ndani ya Stefano.
He had a lot of wisdom, and the Holy Spirit was full on him. In him.
Amen.
Amen.
Wakaamua kufanya puchi ya kumshtaki kwa wazee wao, kwa makuhani wao, kwamba Stefano anakufuru Mungu na Musa.
They decided to do something to take him to the elders and for that Stephen is blasphemy God and Moses.
Haleluya!
Amen.
Wakaunda njama.
They do that.
Walipounda njama, wakamuita Stefano, wakamwambia siku yako inakaribia kufika kumwisho.
When they make that, they call Stephen. So today, your day is near.
Wewe uko na kufuru Mungu, unatutukana, haitawezekana.
You blasphemy God. You insult God. That's impossible.
Wakamweka mbele.
They put him in front.
Biblia inasema walipomweka Stefano mbele ya watu, kumweka Stefano mbele ya watu.
The Bible says, when they put Stephen in the front of people, putting Stephen in front of the people, and I shall tell you, when you bear a child,
Jamani, niwaambia, ukizala mtoto mpatie Stefano.
Amen.
call him Stephen.
Soma 15, wanamweka mbele ya watu.
Read 15. They put him in front of people.
13, neno la Mungu linasema,
Ehe,
Amen.
wakasimamisha mashahidi wa uongo
And all stand on council.
wakaweka mashahidi wa uongo pale,
waliosema,
Well, they said,
ndiyo.
mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati.
this man ceased not to speak blasphemous words against this holy place and of the law.
Ndiyo,
Maana tumemsikia akisema kwamba
For we have heard him say
hizo ni infraction za bongo.
Yesu huyo Mnazareti
that this Jesus of Nazareth shall
Ndiyo,
atapaharibu mahali hapa
ndiyo.
destroy this place and shall change all the customs which Moses delivered us.
na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote
And all their
Haya,
walioketi katika ile baraza,
sat in council,
sikiliza sasa, hapo ndio nilikuwa nataka. Walipomleta mbele ya watu, wameleta mashtaka.
when they take him in front of people, take all the
Watu wote ambao walikuwa wanamwangalia Stefano kamacho, mtu huyu watu maelfu wanaikala pale, biko wanamwangalia,
people there looking at Stephen, one person among a million people.
amen,
waliona nini?
What is so?
watu wote walioketi katika ile baraza
And all their council
Ndiyo,
wakamkazia macho yao,
looking steadfastly on him,
wakamwangalia kumacho Stefano,
wakamwona
saw his face
ndiyo,
uso wake
as it were
wakaona uso wa Stefano
kuwa kama uso wa
be the face of angel.
wa malaika.
malaika.
Amen, amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wote kumwangalia, kumwangalia kumacho, kumwangalia kumacho, wakasema hata anafanana malaika.
Amen. When they look at him, look at him on the face, look at him on the face, they said, no, he looks like an angel.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Alisema na mimi naweza kuwa vile.
I should be like that.
Roho Mtakatifu akusaka mpaka umjue.
The Holy Ghost take out, go over to him.
Mtu anaonekana mpaka mumacho kuna Roho Mtakatifu.
Even looks in the eyes.
Amen.
Amen.
Mcheza Stefano.
Don't play with Stephen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu kumwangalia hivi.
People look at him.
Jiulize kama waliwahi kumuona malaika.
Ask if it's the first time to see the angel.
Lakini hapo walimuona anje.
By your eyes, angel.
Walianza kumpiga majiwe.
They didn't start to stone him, saying, start talking.
Wakamwambia sasa, Stefano, anza kuongea kwa sababu unatuhumiwa sana hapa kwamba unamkufuru Mungu na Musa, na kwamba unasema Yesu atakuja kubomoa hivi vyote.
Because all people they talk about you. And you blaspheme the Lord and Moses. And you say Jesus is going to come and destroy this place.
Anza kusema.
Start saying,
Haleluya.
Amen.
Amen.
Stefano alianza habari kuanzia Ibrahimu, jinsi Mungu alimuitaka mpaka jinsi vilienda, walienda Misri mpaka kuja kwa Yesu.
Stephen started news from Abraham. Jesus, God called him. See what he called him in Egypt until the coming of Jesus.
Akaanza kuambia, enyi wenye shingo ngumu,
He started telling them, you have a hard necked.
Amen.
haleluya, wasioamini, mnampinga Roho Mtakatifu.
Amen. You unbeliever. You go against the Holy Ghost.
Wale makuhani walisikia hasira.
So those are,
Haya, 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 waliposikia hasira, ndio pale tuliposoma.
when they heard angry, they will read.
Haya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Unajua hasira inakuwaka na matokeo gani?
Be angry with a lot of things to do.
Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala Masikio.
Yes, I conceived in heart and ears.
Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo.
Did you always resist the Holy Ghost as your fathers did? So do ye.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Which of the prophets have you or your fathers persuaded?
Na waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwa Yesu, kwa yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua.
And they have slain them which stood before the coming of Jesus Christ, whom ye have been now destroyed and murderers,
Ninyi mlipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike.
who have received the law by the disposition and of angel, and no have kept it.
Soma 54 usikie.
54.
54.
Basi
When they
Ndipo
waliposikia maneno haya
heard these things,
Sikiliza, sikiliza.
wakasema,
Kwenye Matendo ya Mitume 2, baada ya Petro kuhubiri, Biblia inasema waliposikia maneno haya wakauliza Petro na wanafunzi wengine, tutendeje?
Acts chapter 2, Bible says, when they heard these words, they asked Peter and the other disciples, what should we do?
Sasa wao Biblia waliposikia maneno haya, ulisikia kulikuja vya kutubu pale,
So then, when they heard this word, do you hear the talk about repentance?
ulisikia wanaambia sasa Stefano, kwa sababu tumeona sura yako iligeuka kama malaika, unaona tufanye nini ili tuokoke?
Verse Stephen, but because they see your face is coming unto angel, what can we do to be saved? No.
Walifanya nini?
What?
Basi waliposikia maneno haya
Then
Ndio.
wakachomwa mioyo,
they were cut their heart,
Unasikia?
wakamsagia meno.
and they,
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
but by being full of the Holy Ghost, looked up steadfastly unto heaven
Akaangalia yulu.
akauona utukufu wa Mungu
and saw the glory of God.
Wao banakula meno. Bamrukie wamkamate.
They can crush him.
Yeye akaangalia yulu.
He looked up the heaven.
Aliangalia yulu mawingu.
When he looked up the heaven, the sky, amen,
Haleluya.
Amen.
Akaona utukufu wa Mungu.
he saw the glory of God.
Twende ndugu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
And Jesus standing on the right hand of God and
Ndio.
akasema,
said,
Akasema,
tazama,
behold,
tazama.
naona mbingu zimefunguka
I see the heavens open,
Ndio.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
and the Son of Man standing on the right hand of God. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Stefano anaona haya, je, wao waliona?
When Stephen saw that, did they see? No.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naweza nikaona wewe usione.
I can see, but you can't see.
Amen.
Amen, amen.
Hawakuona.
They didn't see anything.
Hawakuona.
They didn't see.
Nini kilifanya Stefano aone?
What made us Stephen to see?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Akaona mbingu zinafunguka.
So the heaven opened.
Na alipoangalia mbingu akaona Yesu anakaa mkono wa kuume wa Baba.
He looked on the heaven and see Jesus stand on the right hand of God.
Baba anamrukia anamuua, lakini vyenyewe yeye anaanza ona kwenye iko naenda.
They want to club him and kill him. What is it? So where is going to?
Amen.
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 Na hata wewe siku utakufa, utajua ungali kukitanda kama uko naenda wapi.
Even you, they're gonna die. You will know the time you're still on the bed, where are you going?
Haleluya.
Amen.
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 Katika ujumbe unaitwa Sauti Isiyojulikana.
The message, a certain sound,
Amen.
Amen.
Karatasi ya 23.
23 page.
Amen.
Sauti Isiyojulikana.
The uncertain sound,
Paragrafu 144.
144.
144 hadi 150.
144, 150, sauti isiyojulikana, karatasi ile ya 23. Stefano alikuwa na baraka nyingi sana ndani yake,
Ndiyo.
Stephen has so much that blessed in him.
akasema walipokuwa wanampiga Stefano mawe, lo jamani, alikuwa na baraka nyingi
Said, when they were stoning Stephen, oh my, he had so much of
Haleluya.
sana ndani yake.
blessing in him.
Waliamua wamuue.
They decided to kill him.
Biblia inasema Wakamchukua wakamtosha nje ya mji, kama wanatosha wanampeleka nje ya Bowling Green,
The Bible says they take him and take him out of the country. And take him out of Bowling Green.
bakakamata majiwe bamuue Stefano.
And take the stone, kill Stephen.
Biblia inasema alikuwa na Roho Mtakatifu.
The Bible says he had Holy Spirit.
Wakati banatosha Stefano waende wamuue, nauliza hivi, Mungu alikuwa wapi?
When I take him out to kill him, yeah, where was God?
Mungu hakuwa anaona?
God don't see that.
Eh?
He was there.
Wakati Stefano anaona mbingu zinafunguka, anaona Mungu na Yesu anakaa mkono wa kulia, yeye Mungu hakumwonaka.
When Stephen saw the heaven open, he saw God. And Jesus said on the right hand, God didn't see him.
Kwa nini sasa Mungu aache wampeleke mpaka waende kumpiga majiwe?
Why? Why God let them to take him and stone him out?
Na yeye aliona.
And he saw that.
Twende ndio.
Nguvu iliyofichika nyingi
Nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Stefano ilikuwa nyingi,
So much power hiding power.
hadi Stefano akawa mtu mwingine.
Till Stephen became another person.
akageuka.
Akatazama juu na kumwona Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu, na kamwe hakusikia bonge lililompiga kichwani mwake.
Looked up and seen Jesus standing at the right hand of God. And never even felt a flood when he stoned him in the head.
Yaani nguvu za Mungu kuwa nyingi, walikuwa wanapiga lijiwe hasikii maumivu.
To the power, when he stoned him, can't feel any pain.
Nafikiri bafrere na masere, ukipata majaribu usifikiri labda Mungu haoni, labda Mungu anakuachilia.
I think, brothers and sisters, when you got temptation, don't think God is not see that.
Mungu anavionaka.
Maybe God leave you alone. God saw everything.
Mtu kama Stefano anafanya mambo makubwa kama haya, alafu akufe kwa namna hii.
Person like Stephen, do wonders like that, and keep be killed like that.
Afra unaye tabiri eh?
Brother, can you do?
Juu ya nini asingekufa na lufu la kawaida mpaka Mungu wa mbinguni aache Stefano akufe kwa majiwe?
Why can't just only dead normally? Till God himself in heaven leave him dead or die by stone.
Friend, usikie wewe,
Just listen that.
bado kufa kwa risasi.
Better to die with a shot.
Bo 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 bo
Boo, boo, boo,
Yoko muanu.
kiki.
ki.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Damu zinatoka kwenye mapua au ya kufa.
Bleeding.
Na Mungu wa mbinguni iko naona,
God only still there. Look, is watching.
anaangalia
Anyoko.
anyoone mwana
Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Piga majiwe, piga majiwe.
Stoned out. Stoned out.
Na Biblia inasema mpaka hakuwa anasikia tena maumivu.
The prophet said, so you don't feel the pain.
Unajua mtu akisha pigwa sana asikiagi tena fimbo kula.
When you get beaten so much, you can't even feel the pain.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Twende ndo.
Mbona naweza kumwona Stefano pale
Why? I can see Stephen there.
Ndio.
alipiga magoti,
Alipiga magoti.
He knelt down.
maadui zake wakimtemea mate
His enemies spitting on him
Ndio.
na kila kitu kingine, na kumpiga kwa mawe.
and everything else, and floating him.
Ndio.
He rose up and looks up heaven.
Aliinuka na kutazama juu mbinguni
Akasema nini?
na akasema, Baba, wasamehe, usiwahesabie hii dhambi.
And he said, Father, Father, lay no their sin to the church.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alipiga magoti.
He knelt down.
Jinsi kunapigwa majiwe.
When he knelt down, stood up, said, Father, forgive them, because they don't know what they do.
Akasema, Baba, uwasamehe maana hawajui wako wanafanya. Ni kila mtu anaweza fanya vile kama huna Roho Mtakatifu.
Is everybody can do that? No.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunaenda kwenye mkutano wa makazi Misatile kule Mtabira.
One day I was going to the meeting in Tabira.
Alikuwa amebomola manyumba na masungusungu na mapolisi.
He destroyed their houses and Sungusungu and police.
Akatwambia nilifika kwa mama mmoja, nyumba yake wakaanza kuibomoa.
Because I went to old woman.
Mama alienda kupiga magoti, akaanza omba Mungu, mwizina rya Yesu ndakuvumye, aseko na laani makazi.
They started. When she went to kneel down. In Jesus' name, I blame you up.
Makazi akatwambia, mnafikiri Mungu anaweza pokea maombi ya namna hiyo?
Say, so do you think God can receive those kind of prayers?
Katika shida za namna hii ndio ukisikia maneno lazima
In the matter like that, you have to make good words.
Mm. Amen.
mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu.
The person is the Holy Ghost.
Kama Roho Mtakatifu mwenyewe na watu wa siku hizi, sasa walaani wote,
The Holy Ghost of people
Mm.
hawezi maombea msamaha kwa Mungu,
you can't
Mm.
lakini Roho Mtakatifu wa kweli alisema, Baba, wasamehe, hawajui wako wanafanya.
ask pardon to God. But the true Holy Spirit said, the Father, forgive them. They don't know Those who test you.
Akawaombea msamaha.
That's pardon for them.
Twende ndugu.
Baba, usiwahesabii hii dhambi,
Father, lay not
Ndiyo.
na wasamehe Baba baraka nyingi mno ndani yake.
this sin to their church. I forgive you. So much of the blessing was inside him of him.
Kulitokea nini?
What happened?
Nawaambia, ndipo mbingu zikafunguka, yule roho mdogo alikuwa juu yake.
I tell you, then the heavens open up. That little spirit was on him.
Haleluya! Ile kusema vile tu.
Amen. Now, when you say only like that, the prophet said the Holy Spirit was there in Stephen, went and opened the door where he's going.
Na pia anasema yule Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Stefano, alienda kupasula njia kwenye iko naenda. Haleluya!
Amen.
Mwenye atakubeba mbinguni ni Roho Mtakatifu, ni mwenye uko naye.
The only thing will take you to heaven, the Holy Spirit. The only you have.
Na pia anasema kufa ni kitu kidogo, lakini kufufuka ndiyo shida.
The prophet said, there is just only small thing, but resurrection is very hard.
Amen.
Atakayekufufua ni Roho Mtakatifu.
The one who will resurrect you is only the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Hizo napiga majiwe,
See you stone up, the Holy Spirit get out,
Roho Mtakatifu alitoka akapasula njia kumwelekea kwenye iko naenda.
go and open the door for the way where he's going to.
Amen.
Ndio pale nasikia mtu mwenye nakufa iko nakwambia, mbona mnanisumbua?
That's why I see the person who's dead and say, why are you disturbing me?
Amen. Amen.
Ishi na ooya ishi manje mwana wa malaika mwana maloba ni kile kenye kiko ndani ndio kitakusaidia.
I was already going. I already see the angels. You are. If that thing which is inside of him will help you.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hakuna cha baba, hakuna cha mama, ni ile roho iliyofichika ndani yako yenye watu hawaone na macho, iwe itapasula njia.
There's no father, no mom. That spirit that hiding in you, that people they don't see with flesh eyes, that will open the door, open the way.
Amen.
Twende ndugu.
Yule roho mdogo
That little spirit
Ndiyo,
aliyekuwa juu yake alifungua njia katika mawingu,
that was on him opened the way through the clouds,
ndiyo,
katika nyota,
through the stars,
ndiyo.
katika ukungu, hadi akamwona Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
through the mist, until he see Jesus standing at the right hand of God.
Amen.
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 Hayakuwa ya macho yaliyoona, ni yule roho aliona.
It's not his eyes, but that spirit saw that.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Uko kile ulicho ndani yako.
You are that you have inside you.
Ukitoka hapo ukafanya ajali pale, hata tuombe, hakuna cha kubeba mbinguni, hakuna hakuna mafuta ya pasteri itakubeba,
When you get out here and make accident, even we can pray, there's nothing to take you to heaven. There's no even oil of pastors will take you there.
C'est ça la vérité. Amen.
hakuna maombi ya ibada ya wafu itakubeba.
There's no prayers. Prayers of death will take you there.
Ni ile roho iliyofichika ndani yako ndio itakubeba kwenye
It's the spirit that is in you that will take you to heaven.
C'est ça la vérité.
Hallelujah.
Amen.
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 Ni ile roho iliyo ndani
It's that spirit
Amen.
ndio itakusaidia.
that is in you that will help you.
Mama,
Oh, mama, mama, mama.
wetae wawesoya no.
I'm how I'm going to do.
Amen.
Just go.
Haleluya!
Amen.
Hata ulie
Amen.
Even you can cry.
wasoshika wale bana ine wale bana ine wale bana wawende na amani baba, nabo wataondoka siku yao.
I will leave my kids. Oh, my kids. Oh, my kids. Just go with peace. These people are on your day.
Amen.
Haleluya!
Amen, amen.
Nashika wale bwana wewe uchichi, wewe wende tu, Mungu atawalinda nyuma yako.
Oh, I leave my kids and see. Oh, just go. God will keep them.
Ale
Just go.
Amen.
hivi ndio vitawasaidia nini?
Amen. That will help you.
Si wachichi ni wachichi tu.
They still young. They're still young.
Haleluya!
Amen.
Ndio mboga unakuingia,
When you feel afraid, I want to repent.
nataka kutubu Tusotenge ile wakati yote mpaka leo ulikuwa ngali na hivi vitu,
I want to repent. Until that time to today, where you still have these things.
boga ya lufu.
That's
Hapana kusubiri kutengeneza, unataka kufa, unachelewa.
don't wait to repent until you're dead. You're almost late.
Twende ndugu hadi 50 na hadi 50.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka.
He said, behold, I see heavens open.
Ndiyo ndugu, ndiyo
Ndugu, ni bora kuwa na
Brother, I'd rather have it than all the education.
ni bora kuwa na hiyo nguvu ndani,
ndugu Branham anapiga makofi mengi.
Brother Branham clapping once.
bora uwe na hii ndani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hakuna kinazidi Mungu hapa duniani.
There is nothing over God
Amen.
Duniani kulishakuya watu wa kuwela manguo walishakaenda, kuliyekuyaka watu kutengeneza mavio walishakaenda, kulikuyaka watu wa presida wa miaka yote walishakaenda.
in the world. A lot of people which and other people making aeroplanes, they go. People making president, they already gone.
They are still there, whatever the styles.
Basapere ba manguo balishaka kuya, balishaka enda, na weye utaenda tu baba.
Also wearing good clothes. They came and they go. You will go too.
Haleluya!
Amen.
Ni bora kuwa na Mungu, kuwa na nguvu iliyofichika kuzidi franga.
Amen. It's better to have God, having power more than money,
Amen.
Soma ndugu,
Kuliko elimu yote,
more than education,
kuliko masomo,
fedha yote
all the money
kuliko hela.
ambayo ungerundika, ungeweza kurundika
you could put before me.
Hata uwe na hela, mimi nawaambia kila siku, wewe unafikiri kule kupatro
Hey, if you got money, I told you everything. You think they are you.
wiki moja wanaingiza hela ngapi?
Per week, how much money do they have?
ni nyingi sana.
Plenty of money.
Kule kumitenderi buwili
It's only the two wings.
inakuwaka ni kuku.
It's a chicken.
Mitenderi buwili ni kuku.
Just only two wings.
Unapita kama jana mpaka watu wanatoka jioni juu ya mitenderi.
It's all chicken. That's only for wings.
Hizo ni kuku ngapi?
How many chicken you got?
Na buwili kusahani kuku.
Only two, only two, only two.
Na kila mtu anaaminiwa huwa unaweka buwili buwili.
It's only put two.
Kwa hiyo akipangana 12, huyu akiweka hivi, mwingine akiweka vile, ni kuku 12 vile.
So when they put 12, only 12 chicken.
Kule buwili tu hivi.
Only two.
Basi kwa masaa ni kuku ngapi? Na ni hela ngapi?
Just count for hours. How many chicken? How many money?
Nakwambia hivi, akikufa habebi hata
How much money? When he dead, no one take anything.
na chicken hata moya habebi.
Even one chicken.
Amen.
Na kalinona kachikeni.
Amen.
Even the fence.
Ndio.
Ndio baba kitu unaona shete faranga.
Oh, I got a lot of money.
Zina anaenda bure.
He just go empty.
Ulikuya bure utarudia bure.
You came with nothing, you go back with nothing.
Amen.
Na pia anasema bora uwe na hiyo kuzidi vyote,
The prophet said, it's rather to have
Amen.
kuzidi manguo, kuzidi viatu.
that more than everything. Got shoes, got everything.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu alisema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine baadaye.
Jesus said, look for the kingdom of God and all the righteousness, and the rest later.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Fedha yote ambayo ungeweza kurundika mbele
Hela
All the
yangu,
yote ambayo ungelikuwa nayo,
money you could put before me,
elimu yangu yote
elimu yote
all my education, I drop here.
nitaiondosha hapa.
itabakia hapa.
Teolojia yangu yote ya kiakili
All my mental theology, I'll live here.
Ndiyo
nitaiacha hapa.
I will live here.
Mali zangu zote nitaziacha hapa, lakini ile nguvu iliyofichika,
All my wealth, I will live here. But hidden power,
iliyofichika,
kila kitu kilichomo
hidden power, that things that
kila kitu
ndani ya uhakika wa Injili kitakupeleka mbinguni.
many tracing of the gospel. Amen. Amen, amen.
Hicho na kukupitisha salama.
yote ya dunia vitapita.
All things of the world will pass.
Yesu yeye tumaini langu, heri kuona neno kuliko mali ya dunia hii.
Jesus, Him alone is my prosper. I just live the world more than everything. All the world things will pass over.
Haleluya. Yesu alisema hata upatie vyote vya dunia na ukose mbingu, utakuwa umefaidika nini?
Jesus said, if you give me all things in the world, and you lose the heaven, what gonna be your benefits?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Are we together?
Amen.
Amen. Amen.
Mpende Bwana Mungu wako
Love your God
Amen.
kwa roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako.
in your all heart, in all your mind, in all your power.
Mungu.
Only one God.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hivyo vingine vyote visikusumbue,
And the rest, come and take your time
ni vya muda mfupi.
before just a little time.
Aluleta ngeni abake bana Bulaya, ukipeleka watoto Bulaya na wanaenda kuzimu.
Oh, you're a good person. Or you take a kid in US and you go to hell.
Ni
Watch.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tufike kwa pamoja.
Kitakupeleka mbinguni
Ndiyo.
He take you,
na kukupitisha salama katika bonde ya uvuli wa mauti.
take to heaven and get you through the valley of the shadow of
Amina.
Kuna haleluya.
death. Amen.
Amen.
Ye mwana mwana mwana. Ye mwasi mwana mwana.
Oh my. Oh my.
Niko nakwambia huko kuzimu ni kubaya.
I'm telling you, there in hell is very bad.
Ni kubaya kabla hujaenda eko taarifa iko kwamba ni kubaya.
Hell is very bad if you go there. It's very bad place.
Na pia nasema bora ukae kumoto, uishi kumoto kuliko kuzimu.
The Bible says it's better to stay in the fire, live in the fire, More than in hell.
Sasa utakapofika kuzimu, wakakuuliza, je, ulivyokuwa huko duniani haukusikiaga huko ni kubaya?
So when you get into hell, they will ask you, so when you was in the world, didn't you hear this place is very bad?
Ukasema nilisikiaga.
And you say, I heard that.
Hiyo basi wafungwa kule watakwambia moyo, uko mjinga, unakuya huku.
And those people in prison, they will ask, you are so crazy. You come here.
Haleluya.
Amen.
Twende mbinguni,
We have to go to heaven.
Amen. Kweli kabisa.
tupende Mungu kwanza.
We have to love God first.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Yeye alijua kile alichokuwa akizungumzia,
He knew that he was talking about.
Ndio.
akasema, naona mbingu zimefunguka.
Say, I see heaven open.
Alikuwa na baraka,
He had a blessing.
Ndio. Kuwa na
alikuwa na nguvu
He had hiding
nguvu.
iliyofichika.
power.
Na baada ya tukio hilo,
And he
Ndio.
yeye hakuhisi mwilini mwake bonge lolote alilotupiwa baada ya hiyo.
didn't feel any fruits after that. They was hitting him on head with the rock.
Wao walikuwa wakimpiga kichwani kwa mawe, wakimpiga upande mmoja ule mwingine.
Those hitting on the head with the rock. Hitting him on one side to other.
Ndio.
Maskini Stefano alikuwa kama mtoto mdogo
A little Stephen was like a baby,
Ndio.
aliyelala katika mikono ya mama yake.
laid up in his mother's hand
Haleluya.
Amen.
Mungu yuko anaangalia jinsi viko vinaenda, jinsi viko vinaenda.
arm. He was looking, so things which is going.
Nabii anasema alikuwa kama mtoto mdogo anataka kulala mikono ya mama.
The prophet said was like a little baby, laid up on his mother's hand.
Haleluya.
Amen.
Piga huku, piga huku. Na Mungu iko na suivre evolution.
Beat here, beat here. And God will deal on evolution.
Anajua tu kidogo.
Amen.
It's only for a few seconds you can take it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Baadaye wakapiga, wakapiga.
So they hit him.
Twende.
Maskini Stefano alikuwa kama mtoto mdogo
He was like a little baby,
Ndio.
aliyelala katika mikono ya mama yake, na Mungu na yeye alimbembeleza alale
laid up in his mother's arm. And God, and he rocked him to
Kifuani mwake.
kifuani pake.
sleep on his bosom.
Amen. Haleluya, mtoto yangu kuya upumzike.
Oh, my child, come and take a rest.
Oh.
Amen.
Biblia haikusema kwamba Stefano alikufa.
The Bible didn't say Stephen died.
Biblia inasema, haikusema kwamba Stefano alikufa. Ilisema Biblia kwamba Stefano alilala.
The Bible said Stephen was asleep.
Tena ndio.
Ndugu Branham anagonga mibara mara nne.
Ndio, ndio.
Biblia ilisema Stefano akalala.
The Bible said Stephen fell asleep.
Mungu turehemu.
God have mercy.
Ndugu, hicho ndicho ninacho kihitaji mwishoni mwa njia.
Brother, that's what I want at the end of the road.
Ndio.
Anapiga makofi mara mbili,
Brother Branham claps his hands
Ndio.
akamweka kifuani kwa Mungu na kumbembeleza
together, put him on bosom of God, and rocked him and
Akalala.
alale.
Ndio.
sleep.
Akasema, tazama Bwana, kule ninakokupeleka.
And said, say, son, where I am taking you.
Ndio.
Alikuwa na baraka, alikuwa na nguvu iliyofichika, sio kitu cha ushirikina,
He had a blessing. He had hiding power. No robbing fruit
Ndio.
sio hirizi mfukoni mwake,
or a charm in his pocket,
Ndio.
ila kitu fulani nafsini mwake kilichombadilisha na kumfanya mtu tofauti.
but something in his soul that changed him and made him a different man.
Ndio.
150.
150.
Paulo alisema, maisha ninayoishi sasa ilionyesha aliishi maisha tofauti wakati mmoja, sio mimi ila Kristo aishiye ndani yangu.
Paul said, the life I live now showed he lived a different one. One time, not me, but Christ lives in me.
Akasema ndiyo.
He said yes.
Amen.
Stefano akakufa.
Amen.
Amen.
Stephen dead.
Haleluya.
Amen.
Lakini Stefano alilala.
But Stephen sleep.
Siku ya ufufuo Stefano atafufuka.
On the resurrection day, Stephen will raise up.
Amen.
Amen. Na wale waliompiga majiwe siku hiyo wataona.
Amen. And those who are against him that day, they will see.
Amen.
Bora kuwa na nguvu zilizofichika ndani kuzidi vyote vya dunia.
Better to have hiding power in you more than everything in the world.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Hizi nguvu ndio zitatushindia majaribu.
This power that will overcome for our problems.
Kama unaona watu wanashindwa na Ukristo kwa sababu hawana hiki kitu, iko kinga kubwa sana.
If you see people, they are tired with Christianity because they don't have this thing. This is big protection.
Samsoni alikuwa anatembea, alivyokuwa anatembea akafika mkapori, akakumbana na simba.
Samson was going somewhere when he was walking, saw some desert and met with a lion.
Simba alitaka kumrukia amuue Samson.
The lion tried to climb on him and kill Samson.
Najua simba ni mnyama wa kutisha sana.
You know, lion is dangerous animal.
Kilichomuua simba, nabii anasema hakuwa Samson,
That killed lion, the prophet said, was not Samson.
Amen.
ilikuwa ni ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Samson
That was the power.
Amen.
Power was in Samson.
ndio ilikamata simba ikamchana.
That Take lion destroy him.
Fred, simba kamata yulu, kamata chini.
Lion. Take him bottom and up.
Tanua mpaka simba unamchana mara mbili.
Take him and cut in two pieces.
Hakuwa Samson, ilikuwa ni ile nguvu.
That's not Samson. That was that power.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo nguvu ndio itashinda vyote hii.
That power is over everything.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Ni kama tu wakati uko unatembea unaona mwanamke anajitoa vibaya, ile nguvu inayojificha ndani yako
It's the same thing that you're walking. You see a woman coming bad way. That power hiding in you will come and tell you that's temptation.
inakuya inakwambia, angalia, hiyo ni jaribu, angalia.
Look outside.
Haiko wewe, kuna kitu ndani yako iko kio kinaenda kinashinda, na hicho ndio kitakupeleka kwa Mungu.
That's not you. There is something in you that make you overcome. And that will take you to heaven.
Haleluya,
Amen.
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 Paragrafu ya 125. Sawa basi.
123.
125.
125.
125, neno la Mungu linasema
Hadi 126.
Samsoni alipotembea nje kule, simba
Samson, when he walked out there,
Simba alimjia.
akaja kumkabili.
and the lion came toward him.
Simba, simba,
Hey!
Oh my.
simba.
Simba alikuwa anakwenda kumkamata mtu mdogo mwenye nywele zilizopiringikana kama vile vishungi saba vidogo vya
The lion was going to get him. A little curly shrimp above like seven little
Haleluya. Biblia inasema
kike.
sissy or looks hanging from.
Samsoni hakukuwa jitu, hapana.
He wasn't like a big, big person.
Alikuwa mtu mdogo mwenye vishungi visaba kama mwanamke.
He was just a little man. And having curly seven hair.
Haleluya.
Amen.
Mtu kidogo kamwili kama haka kwangu,
Little person. Little person like bone of
Amen.
lakini très dangereux,
man. But it was so very dangerous.
très dangereux.
Very dangerous.
Haleluya.
Amen.
Hakukuwa yeye, ilikuwa kitu fulani zaidi yake, ile nguvu ambayo huwezi ona.
That was not him. That was something in him. That power that you can't see.
Amen.
A visible power.
Unaweza dharau frere kwa sababu unamuona, lakini Mungu amefunulia vyenyewe viko ndani za kimini,
Brothers, you can't even see that. But God revealed that that is inside you that you can't see that.
Amen.
ile nguvu iliyofichika.
There was the power of God
Amen.
Twende.
hiding.
Vishungi saba vidogo vya
A
Ndiyo,
kike vilivyoning'inia mabegani mwake,
curly headed sheep about them, that was hanging from his shoulders.
ndiyo.
na yeye alikuwa dhaifu, yeye alikuwa mbilikimo.
And he was weak, walking. And he was a
Ah, haleluya.
Amen.
midget.
Unajua mbilikimu
Mbilikimo.
You know the midget?
kamutu kafupi
Amen.
A short man.
kamshutu.
A short man. Midget.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtuania
He wasn't just little and
Mbilikimo.
wafea
Amen.
short.
Samson.
Samson.
Si kwamba Samson alikuwa na kichwa kupima,
And they draw him with big, big shoulders, whatever.
Tunaweza tishwa na bure. Tuko tunawaona kupata mtu mnene kitumbu, unafikiri huyu ataweza kipawa?
We saw them believe big, big stomach. I think maybe he gonna know how to.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana ngasaidia bana yao wakupia kipawa, naanza weka nyama kumanguo.
Hey, can you help other people?
Sasa huyu wewe ulileta usaidie wenzako kipawa wake. Usitishwe na minofu, ni ile
Just not flesh.
Amen.
nguvu. Sio hata kazi, ni moyo.
There's no power. Even walk is hard.
Bwana kwambia ni moyo, sio misuli,
Amen.
It's not of flesh or bones.
sio kweli.
That's right.
Ashiko bamtema wiki otumia.
Work just your heart.
Amen.
Your heart
Ale tabine misuna.
is no flesh.
Bebe atuna basha achiwobe.
Or because you're tall and fat or whatever.
Nini bwana yo bashwela kabumu ndo watatumika sana.
So maybe the soccer player, they are so wicked.
Fred, wale watu baongoze bantu bana.
Yes.
Samsoni alikuwa kamshutu.
Samson was a midget.
Twende ndo.
Yeye alikuwa kibushuti,
He was a dwarf.
Ndio.
kajitu kafupi
Kakitu kafupi.
Like every man without God.
kama kila mtu alivyo asipokuwa na Mungu.
Kila mtu kamshutu kama una Mungu.
Everyone without God.
Yaani wewe na shetani petit problem.
You and devil, no nobody can take you whatever you want.
Shetani atakutriblia kile anataka. Wewe tona obya umtandao inasilo lela atona sona.
He will come. When you go to internet, you see it's very good.
Wabo mwana ele ya ngeni. Na hiki kaiki umeshaona kama kiko cha mzuri.
Even this one, the hero, you are many.
Uko kamshutu.
You are midget.
Wao hawajua hata kitu.
You don't know anything.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Niliona makanzu zimoya.
I saw a dress.
Za mrefu zinafika chini, lakini shetani akawafente, akafanya hiyo, yani hicho kikiwa kinakuwa nje.
It's long dress, going, but devil and all the be open.
Unakutana mtu maziwa iko nje, lakini huku kiko sahihi, amepigwa ngoni
Everybody all down is very good. So it's been
Amen.
kamshutu.
Amen.
naked.
Haleluya,
Amen.
Amen.
hajui.
Doesn't know anything.
Haleluya,
Amen.
Amen.
uko petit joueur,
You are little probably.
unaingizwa mangoni ya machobo.
You just only through the doors.
Amen.
Haleluya,
Amen.
chobo ngoni tena mwenda oko oko
That's not good. That's not dress.
Amen.
na oni oko.
You are naked.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
kamshutu. Twende.
Naked.
Ndiyo,
Ndio
Yes.
lakini kwa ghafla
But
kwa ghafla,
all at once, when the lion got
yule simba alipokuwa tayari kumkamata,
ndio
ready to get him, the hidden power come
ile nguvu iliyofichika
unasikia ni Samsoni, ile
out.
ikatokezea.
nguvu ikajitokeza,
That power come out.
Roho Mtakatifu akaja juu yake,
The Holy Spirit came on him.
ndio
naye akamshika yule simba na kumuua, kana kwamba alikuwa mwanakondoo.
And he grabbed the lion and slid like he was a lamb. Hey.
Haleluya!
Preach.
Amen.
Alimchana simba kama vile anachana kondoo.
Kama mwanakondoo.
Just slay like he slayed the lamb.
Amen.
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 Yo.
Yenyewe ilifanya vile ni nguvu.
I was in that the power.
Amen.
Twende.
Hapo ndipo lilipo.
That was it.
Hapo ndipo
Kristo.
There where it is.
ilipo.
Kristo
The Christian
Aha.
huwa hapigani kulipiza kisasi.
don't fight back.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mkristo hakuwake analipiza kisasi.
A Christian, you don't fight back.
Mm.
Vile vyako mbaine nyongere sopike obe
Also, because it beat me, I will fight
Amen.
uko kamshutu.
back. You are naked.
Amen.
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 Ile nguvu iliyofichika ndio akipiga kofi unasikia inakuwa inakwambia
That hidden power, so when it slap you and feel that stop, leave him
stop, mwache, mwache.
Amen.
alone. Amen.
Wana wote vivyo nasamehe.
Or you just only go like that, I forgive him.
Unaona, haiko weye, ni nguvu iliyofichika.
That's not you. It is the hidden power.
Amen. Amen.
Mkristo analipiza kisasi.
Christian cannot fight back.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hapo ndipo ilipo.
Where it is, the Christian don't fight back.
Mkristo hajibu kwa kupigana. Haleluya!
Amen.
Mkristo hafanyi fujo juu ya hilo.
The Christian don't fuss about it.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Nakuya leo, leo tutapigana leo, sipigani, sipigani.
I'm coming now. I'm not going to fight. Beat me. Beat me.
Ile nguvu imeenda.
Where is that power?
Unafikiri kisi unajileta vile,
You think when you go like that?
ukigombana mwingine kamshutu,
So when you
unafikiri hautatoka umevimba.
get so you get there, you are stolen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Makamasi ya damu inakutoka mkubwa.
You got bleeding.
Mkristo hajibu kwa vile kuna nguvu iliyofichika ndani ya mtu.
Christian no fuss, but there is power, the hidden power in him.
Amen.
Twende.
Mkristo
A Christian
Ndiyo,
hukaa kimya
just only sit still.
Mkristo kaa kimya
na ile nguvu
na ile
And
iliyofichika,
nguvu.
God hidden power, the blessing of the Holy Ghost goes to work for him.
baraka za Roho Mtakatifu huingia kazini kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
Wewe unakaa vingine vyote achia Mungu,
Amen. Just sit down close, God will do everything for you.
utaona hilo jaribu litaisha
And this problem will go past, you pass over.
kwa sababu ya zile nguvu ambazo ziko ndani yako.
Because of that power, the hidden power that is in you.
Haleluya, haleluya!
Amen.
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 Kuna mtu mwenyewe alitaka kuua Branham kumilari,
There's a person trying to kill Branham on our pills.
akajitokeza kule kuna bunduki amuue.
And just only go there was short.
Kenye kilimvunja ule mtu nguvu ni zile nguvu.
The thing start breaking down was that power.
Mungu alimgusa akamwangusha chini.
God touched him and beat him down.
Toa mtu nje.
Take him out.
Mungu anajua comment faire.
God know what to do.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Mungu awabariki sana na bariki familia yako.
God bless you. Amen. Amen.
Zile nguvu zilizofichika
The hidden power
ndio za kutusaidia.
that will help us.
Niko na rafiki yangu mwenyewe alipoteza kazi, niliumia sana.
I have my friend. I was a
Mwanamke anamchokoza, Alikosa kitu kimoja tu,
woman Testing. Just only one thing missing.
uvumilivu.
Patience.
Ulipoteza kazi.
You lose the job.
Amen.
Amen.
Haleluya, nguvu zitakusaidia.
Amen. That power will help you.
Majaribu ya kwanza leo, na Mungu anajua koma kukusave ukimwacha yeye afanye kazi.
Even temptation is not even started today. And God knows how to save you. When you leave Him to do to work, God bless His word.
Mungu alibariki neno lake. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Stefano alikuwa kama vile sie, naye alikuwa na nguvu ndani zilizomsaidia kushinda majaribu.
Stephen was like us. He had power that helped him to overcome the temptations.
Haleluya!
Amen. Amen.
Na nyinyi mmefurahiwa na Stefano.
Are you happy with Stephen?
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Mungu awabariki sana. Haleluya. 117, nyimbo za wokovu. Tukae na hiyo wimbo naupendaka sana. Wakati wa shida, Mungu awe anatusaidia. Amen.
Seme Baba, nimeondoka kama mtu niliyekujua wewe. Ile nguvu inayofichika ndani yetu ambayo ina uwezo kubadilisha maisha yetu iweze kutusaidia katika shida, katika majaribu, matatizo. Usijiamulie mwenyewe, kuna nguvu ndani yako ambayo itaweza kukusaidia katika shida. Mungu ni mkuu sana, yeye ameifanya njia na atafanya njia kwa ajili yako. Unione msalaba wako, nione nuru yako na Anguni mafupi sana, Kuna
Amen.
Inaweza kuwa namna gani wakati unataka kuondoka, ukisikia nyimbo za wokovu, shikilia karibu karibu yako, na malaika wakishuka wakipanda karibu ya kitanda chako, moyo wako ukiwa umejaa furaha, utakuwa mtu mwenye heri sana.
Amen.
Baba, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Stefano alikuwa mwanaume, alikuwa na nguvu ndani yake. Yale mawe yalipigwa, pigwa kwenye kichwa, pia kwenye mgongo, pigwa kwenye miguu yake, lakini zile nguvu zilizokuwa ndani yake zilifungua mbingu. Akakuona wewe, akaona uwepo wako, akaona utukufu wako.
Amen.
Maana alikuwa na tumaini kwamba ulikuwa Mungu wake. Baba, nasi tuko katika wa hiyo jambo. Ajali zinajaa kila eneo, magonjwa mbalimbali, shida, Na kufanya yasiyostahili. Tunaomba zile nguvu zilizofichika ndani yetu ziweze kutusaidia Bwana, kama zilivyomsaidia mtumishi wako Samsoni kumuua yule simba. Baba, utupatie kudumu na neno lako, kupambana na majaribu hadi tutakapomaliza safari salama. Asante Yesu, utulinde, utuchunge, chunga roho yangu kuzidi kila kitu. Asante Yesu, bariki watoto wako, utulinde sote, tutunze sote. Tutakapoondoka hapa Bwana, tukumbuke mahubiri ya leo, tukuwe kama vile Stefano aliyekuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Tutashindia kila majaribu na kila shida mbalimbali katika jina la Yesu Mungu wetu. Amen. Haleluya. Amen.
Amen. Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunampenda Mungu. Lelelelele moto wa meza. Oh, Daniele moto. Elia moto.
Iyo bosoka na lembe.